Mtazamaji lakini pia mwanafamilia wetu wa Limo Media, ikiwa leo ni Julai 10, 2021, wafanyabiashara wengi wa jiji la Dar es Salaam hasa wale wa Kariakoo wamepatwa na janga kubwa la soko kuu la Kariakoo kuungua vibaya sana kwa moto. Moto huo ulianza majira ya usiku wa Julai 10 mwaka 2021. Baada ya moto huo kuonekana, watu walitoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi, usalama na uokoaji, ambapo kikosi cha zimamoto kilifika cha wilaya ya Ilala na kujaribu kuanza kupambana kuzima moto huo. Lakini pia viongozi wa serikali mbalimbali walifika eneo husika, ikiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wabunge na wengine wengi. Viongozi hao waliitisha magari mengine ya zimamoto toka wilaya ya Temeke na Kinondoni, ambapo pia bado hayajatoshea, wakaomba tena kuongeza gari kutoka bandarini ili kuhakikisha moto unaweza kuzimwa. Viongozi wa serikali wameendelea kuitisha magari ya zimamoto zaidi, ambapo walifika kuomba mpaka yale ya airport yaweze kufika ili kusaidiana kuzima, kwani moto huo ulionekana kuzidi kuwa mkubwa ukitoka juu kushuka chini. Kwa masaa ya kawaida, waliokuwa eneo la tukio wanasema moto ulianza waka kuanzia majira ya saa 2 na saa 3 hivi za usiku. Gari zilizima mpaka maji yakaisha, zikarejea kubeba maji na kuendelea kuzima, lakini pamoja na juhudi zote bado moto ulionekana kuendelea. Wengi walitamani kujua nini hasa chanzo kilichosababisha moto huo kuwaka, ambapo mpaka sasa bado wanasubiriwa wahusika wakiwa ni jeshi la polisi na serikali kusema chanzo cha moto huo baada ya uchunguzi au kugundulika. Lakini kwa stori za chini chini, wengi kule Kariakoo wanadaiwa kusema kuwa moto huo umetokana na udi uliokuwa umewashwa kwenye duka la mtu mmoja na kusaulika. Hii inasemwa tu na baadhi ya watu, lakini sio chanzo kamili kilichothibitishwa. Mtazamaji wa Limo, kwa chanzo kamili cha kilichosababisha soko la Kariakoo kuungua, tafadhali baki na sisi Limo Media, tutakuletea pale vyombo husika vitakaposema hilo. Hii ni Limo Media na mimi ni Muhidini Baraka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.